Guys, katika birthday ya mtoto wa Lamata mimi nakuletea ile list ya mastaa ambao wamependeza ile kinoma noma. Na hii ni birthday ya mtoto wa Lamata. Mtu wa kwanza kabisa ambaye amependeza ni lazima awe Mr. Kingston mwenyewe. Kingston ndio mtoto wa Lamata ambaye anafanyiwa birthday, na katika picha zote ambazo unaziona ama videos anaonekana huyu Kingston amevalishwa. I say, huyu designer ametisha sana kwa sababu mtoto wa mwaka mmoja amekula suti afu suti imenyooka afu bado kapendeza. Oya we, usipime. Lakini mama mtu mwenyewe sasa Lamata, nimependa sana hizi nguo ambazo amevaa, na alipania kiukweli, alipania kwa sababu hakuvaa tu nguo moja, alibadili magauni kama matatu ama manne hivi, alafu akaja kumaliza na shera, yani pale ndo akaua kabisa. Na Kingston mwenyewe alibadilishwa nguo nyingi. Nyie jamani, nyie ukizaliwa na tajiri ni raha. So Lamata akawa amebadili nguo kama unavyoona, akavaa nguo yake Kinigeria, na Kingston akawa amevaa nguo zake za michezo, suti na nyinginezo za Kinigeria pia akawa amevaa. So wawili hawa bana walikuwa wamehakikisha kwamba hii sherehe wanaifanya kama yani kama harusi fulani hivi, kwenye ukubwa wa harusi ama viwango vya harusi kama unavyoona hapo. Hizi nguo zote ambazo Lamata amezibadilisha badilisha ilikuwa ni kwa ajili ya photoshoot na kutengeneza hii video fupi kwa ajili ya kuposti kwenye Instagram tu. Lakini kuna vazi lingine ambalo Lamata alikuja kulivaa wakati wa kwenda ukumbini. Huko sasa ndo alikuja kuua kabisa. Lakini kabla hatujalifikia hilo vazi, wacha tuangalie mavazi mengine haya ambayo alikuwa ameyavaa, tuyaangalie sasa kwa karibu. Umeona vazi la Kinigeria limemtoa kweli kweli, mwana mama mwenye shepu lake, mwenye mwili wake, mwenye hela zake in short. Lakini pia nimependa the way ambavyo makeup imepakwa kiufundi kweli kweli, na Lamata ni mpenzi wa zile lenzi za machoni. Ukiangalia mboni yake utagundua ni mboni fulani hivi ya kuongezewa, na waga zinampendeza sana hizi mboni, japokuwa kwangu mimi kwa upande wangu wanaogopa sana mchezo na macho, sababu you never know, lolote laweza kutokea alafu ikaja kuwa kashikashi, na kama unavyojua macho ni taa ya mwili, yakizimika hayo matibabu yake kiukweli inakuwa ni ngondo na unaweza usiyapate kabisa. So Lamata alipendeza sana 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 akiwa kama ni mwenyeji wa hii shughuli, lakini nimependa zaidi the way amevaa shera guys, yani lile shera. Hii sherehe ndio inatuelezea ni kwa namna gani Lamata alikuwa amepania hii sherehe, kwa sababu hapo guys, kwanza mjue ni hela imetumika na sio hela ndogo, hela ni nyingi sana kuweza kuandaa magauni karibia matatu, na magauni yote hayo yana cost a lot of money, lakini Lamata hakujali hilo. Yeye alichojali ni kwamba apendeze kwenye sherehe ya mtoto wake, na uzuri ni kwamba hata fundi amemfanyia vizuri, yani fundi amemtendea haki, amemtengenezea vizuri nguo zake zote, hakuna hata nguo moja aliyoboa, kwa sababu tushaona mastaa kadhaa wakifanya sherehe na nguo zao zikaenda wrong, yani anakuwa ameplan maybe kutengeneza nguo ya aina fulani, lakini anajikuta fundi aliyempelekea kazi amemfanyia vitu vya ajabu. Lakini kwa upande wa Lamata kiukweli amependeza mpaka amependeza tena, kuanzia nywele, makeup, nguo zote, yeye pamoja na mtoto wake wametisha sana sana sana. Sasa tuachane na Lamata, twenzetu sehemu nyingine tukaangalie ni nani mwingine ambaye alipendeza kweli kweli, yani pengine alipendeza mpaka akapitiliza. Bwana, huyu hapa anaitwa Alice Akela, ni mwanadada mwanamuziki huyu, lakini pia yuko katika crew pale kwenye Jua Kali, japokuwa sijafahamu bado anafanya nini hasa kwenye Jua Kali, yani yuko katika kitengo gani, lakini yuko pale, ni mwanafamilia, na huo ndo ulikuwa muonekano wake, na kama unavyojua dress code ilikuwa ni white, so na yeye aliweza kuvaa white, japokuwa bado naona hajaposti muonekano wake ambao alikuwa nao. Oh wow, ameposti katika Insta story kama hivyo. Napendaga pia the way alivyokuwa na rangi yake fulani hivi amazing, lakini pia ukiangalia vizuri kanywele kametulia, very simple, makeup very simple. Huyu ni mwanadada kutoka, ni zao la THT hili, japokuwa kwa sasa hivi muziki kidogo ameweka kando, tusikii ngoma zake, pengine labda kuna kitu anakifanya kwenye Jua Kali kufuatia kipaji chake ama talanta yake hiyo ya music, we don't know, lakini kiukweli ni mwanadada aliyependeza katika hii siku ya Kingston, and of course hiyo ndo venue ya Mr. Kingston, palipendeza sana. So kuanzia makeup, nywele, gauni, accessories, alipendeza Alice. Sasa kwa sababu amekaa karibu sana na Lisa, wacha basi na sisi tupite tuone kwenye page ya Lisa na yeye tuone jinsi ambavyo alipendeza kufuatia hii birthday ya Kingston. Bwana, watu walipendeza kweli kweli, alafu kulikuwa kuna hii hapa, unaingia humo unapigwa picha unaonekana kama umeeditiwa fulani hivi, lakini ilikuwa ni kajumba tu, unaingia unapiga picha and then unaendelea na maisha yako. So Lisa alitokelezea na muonekano wa bob wig, na kama mnavyojua jamani, hizi nywele fupi hizi inakuwaga mkombozi sana hizi wigi fupi hizi, hasa iwe glueless. Yani wewe ni kukachukua kukabandika kichwani unakachana umemaliza. So ni mkombozi wa watu wengi sana, na tunaona hajajiposti sana. Oh, why Lisa jamani? Lakini Alice hapa amemposti sana Lisa. Okay, tuachane na Lisa tuanze tu kwa Linda. Nadhani mnamjua pia Linda wa kwenye tamthilia. Oh, nilikuwa kwenye page ya Linda. Okay. Let me go back to Lisa. Mi nilikuwa kwa Linda. Yo, okay, huyu hapa Lisa jamani, nataka kushangaa. Yaani Lisa mpaka sasa hivi hawajaposti. Okay. So yeye aliamua kuvaa zake short dress, na kama mnavyojua ukiwa na mguu uliojaajaa, hips iko pale, na kama huna basi kigodoro kinahusika, basi ukivaa short dress unapendeza sana, na hivyo ndivyo ambavyo Lisa aliweza kutokelezea na alipendeza. Hiyo ni ukweli, alipendeza sana jamani, hatuwapaki mafuta kwa mgongo wa chupa eh? Walipendeza ni ya ukweli ukweli. So huo ndio ulikuwa muonekano wake. Ametuonyesha muonekano wa nguo and then akatuonyesha muonekano wa makeup. Huyu anajiamini sana huyu. Kuna watu wanaogopa hata kupiga picha sometimes kwa sababu wanakuwa hawajiamini ama maybe hawajapendeza, na usipopendeza kuto kujiamini kunakuja automatically. Lakini kwa upande wa Lisa, huyu kupendeza ni kawaida yake guys. So okay, ameingia kwenye list yetu. Wacha tutoke kwake tuende kwa mtu mwingine tuone nani mwingine amependeza. Anaitwa Dora na yeye pia aliweza kushiriki kikamilifu kabisa, na kama mnavyojua Dora pia ni anakuwaga kama Lamata, yani hanaga jambo dogo, na alishawahi kusema Lamata anamchukulia kama dada yake, kama mama yake, yani ndio familia yake. So jambo la Lamata ni jambo lake 100%, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Alipendeza mno mno. Alafu hii dress code nyeupe hii, nadhani hii iwe suggested katika sherehe tofauti tofauti, watu wawe wanavaa white, kwa sababu white mbona inawapendezesha watu hivi? Yani white inaleta uwepo, inaleta upako. So Dora akawa ametokelezea kihivyo, amependeza mno mno mno. Turudi kwa Chris pale tuweze kuangalia picha zaidi za Dora kwa sababu ziko nyingi pale. Chris anajitahidi sana kuwa mwandishi wetu wa habari katika hizi sherehe hizi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kupiga picha, kuposti matukio na vitu vingine kama hivyo. So huu ndio ulikuwa muonekano wa Dora full kabisa, kuanzia nywele mpaka kiatu. Nimependa hii gauni na nitaiga pia huu mshono kwa sababu ni gauni fulani hivi ambayo kama una kitambi basi mimi I suggest this, yani ninairecommend kwako kabisa, kwa sababu hapo itakufunika kitambi chako chote kitapotea kabisa. So Dora amependeza jamani, woi, tumpe maua yake. Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Love, na nimeona watu wengi sana wamemwambia Love, tunaomba kila siku wewe unavaa hivyo kwa sababu umependeza. Yani ni umependeza, hatutaki kukuambia zaidi, lakini we are recommend hiyo dress code huwa unaivaa hiyo, hata kama itakuwa ni kwa rangi nyingine, yani ndio hiyo iwe nguo yako Love, unapendeza mno kuliko baadhi ya nguo nyingine ambazo umekuwa ukizivaa. Hii hapa ndio ya kwako. So Love naye ameingia katika list ya watu wangu ambao wamependeza sana, na hii ni kutokana na kusifiwa mno na watu kwamba amependeza jamani, amependeza, amependeza. Na nadhani mwenyewe akisoma comment anaweza sasa akachagua nguo hizi ndio zikawa nguo zake za kila siku. Na ukiachana na Love, tumeshamuona Alice Ekela, mwenyewe amekata mita za kutosha, mshono na umbo, au sio bana? Na amependeza kweli kweli, muonekano wake ndio huo kwenye picture. Of course mwanzo tumeona sana videos, lakini nao umeona kwenye picha. Sasa turudi kwa dadako hapa Kajala. Yeye aliamua kuvaa zake tu jumpsuit, na kwa umri wa Kajala kuvaa jumpsuit bila kuhangaishwa na kitambi, jamani, hiyo ni bonge moja ya goal, na nadhani kila mwanamke anatamani kuwa na mwili kama wa Kajala. Nyama zipo, kitambi kimeondoka, nguo yoyote unavaa unakuwa kama enga, wanaita enga eh? Ehe, ile enga ya nguo ile. So Kajala ametisha sana kwenye swala zima la muonekano jamani, amependeza, yani tumpe tu maua yake na hakuna namna nyingine, au sio bana? So Love ameshauriwa kuendelea kuvaa hivyo, lakini pia Kajala kongole kwake kwa the way ambavyo Anajitahidi sana kutunza mwili na afya yake. Kuna watu wanadhani Kajala huwa anavaa hivyo kwa ajili tu ya shepu, lakini afya, umri unavyozidi kwenda unatakiwa ufanye mazoezi. Lakini pia Mke ya Manara aliweza kushiriki kikamilifu kabisa, na kama unavyoona alivaa nguo yake simple sana na akaingia nayo mpaka kwenye maji. Hey, hebu subiri. Anyway, mimi sijamuona katika sherehe pale, lakini I don't know, maybe alihudhuria ama hii huenda ikawa ni tangazo, lakini naona amevaa dress code ya sherehe pia, so I don't know what's going on hapa. Lakini nimependa pia huyu Simba, ambapo najua Lamata ana maono makubwa sana juu ya mtoto wake, unajua happy birthday Kingston. So Simba ndio anamwakilisha mtoto wake, na mtoto wake inamaanisha kwamba atakuja kuwa ni mtoto fulani hivi mwenye nguvu. Unajua Simba ni mnyama fulani mwenye nguvu sana, so Lamata ndo hiki ambacho anamtabiria mtoto wake. So amemweka Simba hapo kwenye urembo wa watoto bwana, na vitu vingine vikawa vinaendelea, lakini Lamata anaonekana ako na ile spirit fulani ya kutaka kitu fulani kitokee kwa mtoto wake. Irene Paul na yeye pia aliweza kushiriki na alivaa zake simple sana, kishati na kipensi, lakini vyote vilikuwa vimemtoa ile kinoma noma. Yani na nywele zake natural, kama mnavyojua mwenyewe anajiitaga naturalist, ni muuzaji wa products za nywele natural, so anajitahidi pia yeye mwenyewe kuweka nywele zake vizuri. So huo ndio ulikuwa muonekano wake, lakini sasa amekaa chini na hatuoni picha nyingine akiwa amesimama. Anyway, tutaziona baadaye, wataposti tu, wala msijali. Yani mimi niko hapa kwa ajili yenu. Nitawaletea kila mmoja. So hii ilikuwa ni listi ya mastaa wa kike ambao walipendeza, lakini nitakuletea pia listi ya mastaa wa kiume ambao pia waliweza kupendeza sana katika hii sherehe ama hii party ya Mr Kingston. Na sidhani kama hii listi ya mastaa wa kike waliopendeza imeisha. Najua tu itakuwa inaendelea, so stay tuned, nitakuletea zaidi. So for now, bye bye.